Asante sana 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 kwa kubaki nasi hapa katika Lembe Lembe kwenye KTN Burudani TV. Kwa majina naitwa David Oyuke na tuko hapa katika Daystar University Valley Road Campus na tunazungumza kuhusu wazazi na watoto wao, sana sana ikija kwa mambo ya uhusiano. Je, wazazi wanafaa kuwa involved katika uhusiano ya watoto wao ama wacheze mbali? Tuko na Sheila, tuko na Gatoto na tuko na Bazenge na tunazungumza kuhusu haya mambo. Tumecheka sana kuhusu haya mambo. Na kuna kitu fulani tulikuwa tunataka kushikilia kabla tuliende mapumziko. Watu wakiwa katika uhusiano, watu wako katika chuo kikuu ama hata shule ya upili, na wanajaribu kupata suluhisho kwa watu kama hao, umri wao, watu wanapitia the same things tu, hawezi pata suluhisho. Tuseme ni kama wewe uko na shida, tuseme ya kwamba demu wako anakucheza, sio? Demu wako anakucheza, wewe unacheza na chali yako, alafu mi nakuja kwenu kuuliza, by the way, ndio nafaa kudilaje na kuchezwa? Unajua hakuna kitu mnaweza kaniambia juu mnapitia the same thing. Lakini ukienda kwa mtu ambaye labda alipitia akapata suluhisho, unaweza saidika. Kwa nini watu hupata urahisi kuongea kati yao na si kwenda kwa wazazi? Wacha tuanze na wapi? Tucheze hii game ya karata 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 karata. Sheila.
Of course.
Kwa nini kuna hiyo urahisi badala ya kwenda kwa wazazi unaendea wale watu kama wao wanapitia zile vitu unapitia pia wewe?
For me, I think it comes back to the open communication that Martin was talking about, where in Akwanga, it's always about, if I'm not able to talk to my parents about even just the simple part of I have a boyfriend or I have a girlfriend, then how do I come and say, by the way, I have a boyfriend and he's cheating on me? Alafu mzazi wako atakuja kwambia, si uachane naye, si nimekulipia school fees Daystar ndio uende utafute.
Wewe ukachezewe.
You see? So at the end of the day, it's about your communication. If you don't have that relationship, like an open relationship with your parents, then it will be very difficult for you to even take those problems that you're facing in a relationship. And it's easier for me to go to Arnold or to Martin and be like, hey, manze, we, manze stress. Nilipata chali yangu na nani na nani na nani. So yeah, it's easier to relate that way.
Hiyo mambo ya open communication ni kitu ya nguvu sana.
Sana, because like no, basically, I'm not belittling you. You are like kids. Umeelewa? And as you said, kuna sometimes, in fact, you are very brave to have, mi ningekuwa ningedanganyana nani? Mimi. Mimi niguzwe mimi. Unajua, I would have gone in that direction. But it was good. It was very brave of you to have done that. Now, kids, if you find that maybe your parent is too strict, there's probably that uncle or that auntie ambaye, yani brother mamako ama babako ama, you know, the other way, that you can talk to. Wewe unamwambia, uncle, kumeenda hivi na hivi, and nikiambia madhe no kama atazusha. Umeshika? The guy will listen, he will even advise you as your uncle or as your auntie, but atajua ile njia ataenda kuongea nayo kwa mzazi in a place where you find it difficult. But I would much rather if ungeweza kuambia mzazi. But kama unaona ni ngumu, ongea na huyo uncle, ongea na huyo auntie. Yeah, pitisha story.
John Kang'ethe akona swali fulani. Anasema ulize ile mzazi, kama ningekuwa mtoto wake nawezaje anza kumwambia nafanya mapenzi?
Hiyo ni kijana.
Huyu ni dem.
Oh, ni dem anasema hivyo.
John Kang'ethe.
Okay, asistuke sana, tuko nyuma ya City Mortuary. Okay, on a serious note. I know for any parent, especially those that I know who have told them that their kids are sexually involved, especially girls. I remember that guy telling me, hey, mi nilisikia ni kama tu dunia imepasuka. And the only thing that helped him to understand what was happening is that he did the same flashback. Yeah, that time it was, no, that was like 30 years ago. Akajiuliza, where was I 30 years ago? Hiyo ndio ilimfungua macho kujua sasa huyu si mtoto, huyu sasa ni mtu mzima. Umeona? So the first time hata hakuongea, alienda alipewa. But after he digested everything, he called the daughter. Na akamwambia, I want you to know something. You are now a woman.
Hii mambo ikiendelea, kuna vile kuna magonjwa, kuna mimba na itakuharibia maisha yako. I will still be your father. That will never change. But I'm just telling you, don't get involved in things that will complicate your lives. Do the right thing at the right time. And of course, kulikuwa na maneno ingine mingi ambayo ilifuata. Umeona? But do not, hiyo ukali by the way ndio inaharibu sana, because hiyo ukali hakuna mahali nimeona ikisaidia. If anything, it is more damaging. Because now by the time unasikia watu wanaenda kuuliza among themselves, how can the blind lead the blind? Talk to somebody who has been through the experience. I mean, as I said, we were not born as adults. Tulipitia hizo maprocess. Umeona? So have that communication. Ndio amekwambia amefanya mapenzi, kulienda kulienda. Suck it in. It's not easy. But ishafanyika.
Na vile umesema haitageuza the fact bado wewe ni mzazi wake.
Moving on forward. Exactly.
Unajua wengi nadhani huogopa kwa sababu wanaona ya kwamba watadisowniwa. Unajua wazazi wako will never look at you the same. Unajua.
Actually, in our time, wengi walikuwa wanatupwa nje. Dem alikuwa anadipotiwa shago akazalia huko.
Lakini mi naona ni hivi, hata mnasema kwa ukiwa na uhusiano lazima ujenge urafiki. Nafikiri mara nyingi unapata wazazi ni wazazi tu, si marafiki zetu. Ukiangalia walimu ni walimu tu na si marafiki. Hata ule pasta unajua tu tukishamaliza mambo ya Bible imeisha hivyo.
Story yake imeisha.
Lakini tukijenga urafiki itakuwa rahisi sana mimi kuja kukuongelesha. Mimi mwenyewe naweza kuambia kuna walimu wamenisaidia kimaisha, kiadvice hapa na pale. Ni kwa sababu urafiki ni beyond ile class tu, tunakuja lecture na tunaenda. Unaona? Sasa mzazi akikuwa na ule urafiki atamwelezea. Kwa mfano utapata wanasema wasichana wanaangalia vile their dad ana treat their mothers and the same to the vice versa to the boys. Utaangalia hivi, wakati mwingine hamna urafiki na mama yako. Sasa wewe unachukia baba yako bila kuelewa kuna mambo yanaendelea, ujui ni nani ndio mwenye amefanya makosa. Lakini mzazi kama nashukuru sana mamangu, mara nyingi hutuambia huyu ni baba yenu, afanye nini, afanye nini, eh? Haina shida kabisa. Sasa ukiwa na mambo kama yale, hata wewe ukigrow pale hautafikiria, hautakuwa na ile bitterness towards men. Unapata watu wengine kwa hizi ma relationship, kuna hii uhusiano wanaumiza wengine kwa sababu vile wameona. Unaona, tukiwa na ile free space na ile urafiki, tujenge urafiki, nakwambia tutazungumza kiurahisi. Nitakwambia haha, niko kwa relationship na relationship yangu iko imegonga mwamba. Unaona mambo kama yale.
Pale kwa kujenga urafiki, Morris Maina ameuliza swali fulani na mi inanishika mimi sana. Anasema ya kwamba yeye ako na pressure kwa sababu demu wake anataka yeye ameet wazazi wa demu wake na ajui afanye nini.
At what age?
Unajua wako uni, wako university.
Haina shida nini age.
Wamekuwa
Haina shida age.
Ehe.
Ni kitu moja. Kama mimi nilifika mahali niliogopa sana kumeet wazazi wa msichana kwa sababu relationship yangu ya kwanza nilikuwa so willing, but sasa ili end up vibaya on my side and sasa niliona nilikuwa natumiwa. Unaona, wewe unataka nijulikane kwenyu alafu unafanya mambo yako. Unaona, sasa sisi wanaume tuko careful sana kudecide. Kitu ya kwanza ni lazima aelezee demu yake uhusiano umefika wapi, ni step gani wanataka kupeleka. Maybe huyo msichana anaona usipoenda kwetu unitaki, usipoenda kwetu hauko ready. Unaona, lazima mwelezee, lazima nijipange, kwa sababu mimi sitaki kumeet wazazi wako for the sake of meeting parents.
Ni kweli. Yeah.
Allow me to level this. I want you to first of all know that as a parent, he or she has your best interest at heart. Execution might be a problem. Umeshika? Lakini unajua sale mtu anakuambia, hata unasikia mzazi akwambia usihusike na usipate mambo ya mapenzi ya this age and everything. Hakwambii because ati haelewi ama hajui ni nini inaendelea. Lakini mwenyewe anaangalia flashback anasema kama ningerudi shule, kama ningekuwa umri wako saizi, kitu ya kwanza ningefanya ni kujijenga. I build my own capacity so that by the time I'm out there, nimeanza kazi ama nimeanza biashara whatever, With the capacity that I've built, I'm now able to be engaged in what you call a responsible relationship. Umeshika? And so when they're telling you this, hawakwambii hivyo ati kwa ubaya ama they're trying to restrict your, wanaangalia mbele, wanaona sasa wewe uko third year. Umeanza kuingia relationship. Ujue sasa hata is they might, not that they will, but they might affect your grades. Wakati ya graduation, you see now with the job market venye imekaa, of course they go for the best. Umeona? So what they're trying to tell you, maybe the wording is not right. What they're trying to tell you is that, my son, my daughter, I'm trying to help you to be the best you can be, to build your own capacity. Ndio ukishafika kwa job market ama ni biashara, you have higher chances. Umeona?
I like that.
So as long as you know that that is how they are thinking, badala ya kufikiria ni mkali, hataki. Once you understand that, na ujue pia utakuwa mzazi and you'll probably have this conversation with your kids.
Lakini wazazi wetu, nitawakosoa kitu dakika moja.
Na dakika moja. Sawa.
Ni shida ni moja. Wazazi wetu wako na the same script, same standard. Kuna wale walianza hapa wakafanya nini. Unaangalia ni kama hata sisi hapa shule, kuna wale wanasema unaweza fanya more hours or more credit hours. Ukiangalia uko na uwezo, unaweza balance.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo kama tunazungumza, huwezi sema tu kwa sababu mimi vile nilipitia yale mambo, kwa hivyo ukifanya hivyo utapitia hivyo. Result cannot be the same. So ni ile kuongea. Kwangu ni urafiki, tujue nikwambia hapo ukienda mbio shikilia break.
Asante, asante. Nataka maoni yenu ya mwisho tukiwa tunamalizia. Tunaweza anza na wewe sekunde kama 15 15 15, alafu tumalizie.
Nitasisitiza kabisa tujenge urafiki. Kitu ya pili, lazima jifunze kutafuta ule mtu ambaye unaweza muongelesha, unaweza mwambia yale mambo akiwa magumu. Si lazima umwambie kila kitu we went out, hapana. Lakini tafuta ule mtu. Anaweza kuwa your age mate, lakini pia kuna some experience, like vitu kama hivyo.
Okay.
Then you need to be very clear, open both ends about your relationship.
Okay.
Mjue which step mtatake every time. Hapo mtaendelea vizuri.
Gatoto.
Lakini wazazi wajue relationship ziko pia.
Aya, Gatoto.
Okay, tunajua kuna relationships and you are embracing them, but wacha tu niwaambie tu kitu iko. We were also your ages. Na zote tulipitia. And when somebody is telling you, like now nikitoka hii barabara, nikute kuna ajali pale ama kuna riot. When I tell you do not use that road, kuna riot pale, it's because I know what I've seen.
Unajua kuna ajali.
Lakini ukienda useme huyu jamaa hakuna kitu anajua, mimi ndio najua ile barabara, ile itakupata pale, usiulize mtu. Forewarned is forearmed.
Haya, tumalizie na wewe Sheila.
The only advice I can give my fellow age mates is have an open communication with your parents, especially for us girls. Tunajua all the things that you're going through. So find somebody that you can talk to, whether it's your mom, just sit down, mwongeleshe tu. Hata kama ni abbreviations utatumia or even analogies or anything like that, itakusaidia. Just have that open communication. Yeah.
Asanteni sana, na kabla tuondoke, nataka kuwakumbusha kuhusu Fanaka Lotto. Unakumbuka ya kwamba inakupatia nafasi ya kushinda milioni 1, na mbinu ya kushinda milioni 1 ni rahisi sana. Uende tu kwenye M-Pesa Paybill. Business number ni hii, nambari ni 290058, kisha uende kwa account number uweke win na amount ni 50 tu. Na draw itakuwa inafanyika kila Tuesday na Friday saa 3 usiku, na ukiweka hiyo 50 unaweza pata nafasi ya kushinda milioni 1. Kutoka sisi hapa Daystar University tunasema asante, na kama kawaida hii ni Lembelembe.